Hello Kenyans, habari yenyu.
Continue.
I want to talk about something that you don't want to talk about and something that should not be happening. And this is dowry.
Continue.
Dowry is what the Kalenjins call koito. Dowry is what the Kikuyus call ruracio. Dowry is what the Luos call nyombo. Now, what is dowry payment? It's basically a token of appreciation the family of the husband pays to the family of the bride to be to thank them for raising her. What kind of a fuckery is that?
Jesus!
I want to tell you what the Bible says about dowry.
Continue.
In the book of Exodus, chapter 22, verse 16 to 17, it says, "If a man seduces a virgin," underline, capitalize, bold, virgin, and sleeps with her, he must pay the bride price and she shall be his wife. The Bible says that dowry was actually a penalty for rape. You understand where this is coming from? I'll also read another verse in the Bible. This is Deuteronomy chapter 22, verse 28 to 29. If a man happens to meet a virgin, underline the word virgin. If a man happens to meet a virgin who is not pledged to be married and rapes her, and they are discovered, he shall pay her father 50 shekels of silver. He must marry the young woman, for he has violated her. He can never divorce her as long as he lives. Dowry, according to the Bible, ilikuwa payment to the father of the lady who is a virgin. Mwenye amerepiwa na nani? Na kijana. By a show of hands, ladies, nani hajawahi lala na mwanaume hapa? Kina nani hawajapeana roskoko?
What are you trying to say?
The ladies of our generation, all of them do not qualify to get dowry.
Oh my God.
The person who should pay dowry is the person who broke their virginity.
Continue.
Ladies, do you know the person who broke your virginity? Go to him. Tell him to pay your father the dowry.
Continue.
That is what the Bible says. That is the law. So men, if you're still paying dowry up to now, and you know very well that the lady that you're currently with as your wife was not a virgin when you met her, then you are disobeying God's commandment.
Funke!
Do you understand? You are not supposed to do it. Open your eyes. Don't let anyone cheat you. I see ladies here online saying, "Oh, my dowry will be 24 million." Lakini roskoko yako imekula na kila mtu hii Kenya. Imerambwa kurambwa. And here you are telling us your dowry payment will be, I don't know, 24 million, will be, I don't know, 50 million. Young lady, go and look for the person who broke your virginity.
Funke!
That is the person who owes your father cattle. That is the person who owes your father some money. Not us. We are innocent people.
Apostle will hear of this.
So Pascal, kulingana vile umesema kwa Old Testament na New Testament, kwa Biblia kitabu yenyu, so na means dowry Wakristo si lazima walipe, kwa sababu kulingana vile umesoma au vile nimeunderstand au ni vile nimekusikia unasema dowry ilikuwa natolewa kwa mwanamke ambayo ameripiwa, amevunjiwa virgin yake, ndio alikuwa analipiwa dowry, yaani alikuwa analipwa hiyo dowry kama fine au kama penalty, kama jela, alafu unaoa msichana kwa sababu umemkosea heshima yake kwa society. So hii dowry, hii mambo ya kulipa mahari, dowry, mambo ya kulipa mahari wametoa wapi Wakristo? Wazungu ambao waliwaletea wametoa wapi? Kwa sababu kwa Biblia kama hakuna, so unafuata nani? Kama ni mila ya Afrika iko, lakini kama wale sasa mwokoka, basi bibi yao tunafaa tuchukue bure. Au unafaa urape bibi yao, au unafaa urape wasichana wao. Ukisha rape ndio unalipa hiyo dowry, ndio unachukua nani? Mtoto wake unaoa, kulingana na Biblia vile imesema, kwa sababu umesema Biblia inasema dowry ilikuwa nalipwa kwa mwanamke ambayo amevunjiwa bikira yake kuwa kurepiwa. Ule jamaa alikuwa anapigwa fine ya kulipa kitu analipa, na bado anapigwa fine ya kuoa huo msichana kwa sababu ameharibu nini?
bikira yake, amemuibia maisha. Na sahii hii dowry watu nalipa kwa wanawake, kwa nini? Kwa nini wanafanya hivyo?